Polisi mkoani Tabora inamshikilia mfanyakazi wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora Aurelia Lukos kwa tuhuma za kumfanyia vitendo vya kikatili mtoto wa kaka yake aliyemchukua kumlea baada ya uzazi wake kufariki. Mtuhumiwa huyo anadaiwa kumjeruhi mtoto Angela Lucos, mwanafunzi wa shule ya msingi Kitete, kwa kumchanjachanja na kitu chenye ncha kali mwili mzima na kumsababishia maumivu makali yaliyomfanya ashindwe kutembea vizuri. Mwandishi wetu Robert Kakwesi anayo taarifa zaidi.
Ni mtoto Angela Lukosi akionyesha majeraha yaliyo mwilini mwake, na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kitete Ramadhani Katakula anaeleza walivyomgundua mtoto huyo kuwa na majeraha.
Tumemwona mtoto anakuja hapa lakini anachechemea. Kwa hiyo tumemwita, tumejaribu kumhoji, tumemkuta na majeraha masikioni na mabegani, kwamba amepigwa na shangazi yake hapo anapoishi kwa kisingizio cha kuiba shilingi 500. Basi mimi mtoto huyo alikuwa ni wa kike, nikaona ni wakusanye walimu wawili watatu wajaribu kuingia ofisini kwangu wampekue. Kweli wakaona majeraha yamezidi, nikatoa ushauri kumpeleka polisi ambako kuna dawati la jinsia la ukatili na unyanyasaji.
Mkuu wa dawati la jinsia mkaguzi Grace Kaijage anathibitisha taarifa za tukio hilo kuchunguzwa na polisi, huku mtoto Angela akielezea masaibu yaliyomkuta.
Sisi kama ofisi ya dawati la jinsia tumethibitisha kumpokea mtoto Angela mwenye umri wa miaka 10 ambaye aliletwa na mwalimu wa shule ya msingi Kitete, ambaye mtoto huyo alikuwa amejeruhiwa vibaya sana. Kwa hiyo hatukuona kwamba ni haki aliyotendewa kwa sababu ni ukatili uliopitiliza. Kwa hiyo tumefungua hapa shauri ili sheria iweze kuchukua nafasi yake.
Anatufinya. Sio jana nani alikuja kusema kwamba sisi tumeiba hela 500.
Ni kweli ulichukua hiyo hela?
Ndio.
Mtoto huyo anaonekana amejeruhiwa sehemu ya masikioni na hata kama ni kucha, yani kama vile kuna kitu chenye ncha ambacho kilikuwa kinatumika, kwa sababu kuna sehemu nyingine bado kuna damu mbichi kabisa inaonekana upande wa sikio la kulia, lakini pia kwenye mdomo, mdomo pia umekatika, mdomo wa chini hapa, lakini inaonekana ni kitu ambacho huwa kinafanyika mara kwa mara. Lakini sehemu ya ubavu, ukimwangalia sehemu ya kifuani, ana majeraha ya kucha ambayo yanaonekana ni majeraha ya siku nyingi. Kwa hiyo hata kama mtoto alikuwa anaadhibiwa, mtoto huwa haadhibiwi mpaka akabakiziwa makovu makubwa hivyo.
Kwa upande wake, shangazi mtoto huyo anayetuhumiwa kumfanyia ukatili anakiri kufanya ukatili huo akisema alipitiwa.
Ilimfinya na yule ambaye alikuwa ameibiwa, kulikuwa na dada mwingine humo, na yeye alimfinya tu, wala haikuwa ya kupiga kama hivyo, ilikuwa ni kawaida tu. Kwa adhabu hiyo, kwa kweli hata mimi sijafurahia, ndio maana nimesema nimepitiwa. Ni kwamba ni katika ile hali mwenye nyumba ananiambia angalia watoto wako au ndio wanaokuwa wanaiba kwa watu, basi ni katika hali kama hiyo, lakini sikuwa nimedhamiria hivyo.
Matukio ya ukatili wa kijinsia mkoani Tabora yamekuwa ni makubwa kwa mwaka jana yakiwa matukio 324, huku matukio ya ubakaji yakiwa 239 na ukatili wa watoto matukio 10.